Wa Makendo, Bwana mjambo, Bwana asifiwe. Yangu ni machache na ni machache, nataka kusema sisi tumekuja hapa kutoka pande ya mlima kusikiza nyinyi Wakamba, kusikiza watu wa area hii yote vile mnasema, na mimi nataka kuwatangazia nikiwa hapa ya kwamba sisi tumeungana na hakikisho yetu kwa Wakenya ni kwamba tutashikana pamoja, tutafute kiongozi mmoja yule ambaye ataweza kupambana na Kasongo. Kwa hivyo kile sijui ni nani rais wa sita tukiwa hapa, lakini najua ni nani ataweza kuwa rais wa Kenya tena. Tunaelewana hapo? Kingine tumekuja hapa pia tuwaambie watu wetu wa Ukambani asante. Asante sababu wakati sisi tulisalitiwa na Mheshimiwa William Ruto mpaka tukaibishiwa kiongozi wetu yule tulikuwa tumepigia kura akapelekewa madharau. Nyinyi watu wa Ukambani mulisimama na sisi mukavulisha we sisi nguo, na nataka kuambia kwa heshima asanteni sana. Na niseme tena, nyinyi watu wa Ukambani ni watu mnaweza kuwa na msimamo, na pia mko na kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Tupatieni Kalonzo, tutembee na yeye kule mlimani na Kenya yote, ili mwishowe tukizunguka tujue ni vipi tutaweza kwenda, sababu kiongozi huyu mimi nilifanya kazi na yeye akiwa naibu wa rais wa Kibaki, na wakati akiwa naibu rais wa Kibaki, Kalonzo wakati tulikuwa na shinda pande ile wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007, Kibaki, Kalonzo alitokea na wabunge wake akasimama na Kibaki, Kenya ikasimama imara. Vile Wakamba mlisimama na Rigathi na tukaona ya kwamba sisi ni watu wa heshima, tuko tayari kufanya kazi pamoja na wale wowote yale Kalonzo amesemea, wale wako na nia, wale wameonyesha tabia za kusaliti jamii, wakati tuna deal na Kasongo kumuenda nyumbani, au wengine wote wapi? Waende wote wapi? Harambee!
Thank you.
Harambee!
One term.